Masikitiko yangu kwa serikali yetu kwa kitendo cha kumtowesha kijana mwenzetu ambaye ni mtumiaji wa hili jukwaa la Twitter maarufu kama Sativa. Sativa ametoweshwa katika mazingira ambayo tunaamini kwamba ni serikali imemchukua na ni kwa sababu ya msimamo wake kuhusiana na matumizi mabaya ya mamlaka.
Ni kweli.
Na mkitazama tweets zake za hivi karibuni, alikuwa anahamasisha haki kwa wafanyabiashara wa Kariakoo ambayo na yeye ni mshirika. Sativa anafanya biashara na Kariakoo ni sehemu yake pia ya kufanya biashara. Kwa hiyo ninataka kutoa masikitiko yangu kwamba tuna drift kuelekea kule ambako tulikuwa wakati wa Magufuli na wakati mwingine ambao tumeshuhudia mambo ya kishenzi ya utekaji na utoweshwaji wa watu, na ninataka kutoa wito kwamba Sativa hayuko peke yake, na sisi kama wanajumuiya ya watu wastaarabu hatutakiwi kumwacha peke yake. Tushikamane naye, tushikamane na familia yake, tuandamane hata kwa maandishi. Kuna impact kubwa sana ambayo maandishi yanafanya kama ambavyo tumeona Kenya. Hilo moja. La pili, kuhusiana na hii mada kwamba tunajifunza nini kwa majirani. Mimi ninajifunza kwamba hauwezi kumfuga binadamu, hauwezi kabisa, lakini vile vile sio rahisi hata kidogo kuuteka utashi wa mtu wakati wote, na vile vile kwamba kuna mwisho wa ujinga, propaganda na mabavu. Majirani wametufundisha vizuri sana katika hili. Mtakuwa mmeona kwamba baada ya majirani kuonesha msimamo hususan kupitia maandamano na kadhalika, rais wao ilibidi ajitokeze jana. Jana kama mlimuona Ruto alijilazimisha kwenda kusali. Sidhani kama alikuwa ameplan kwenda kusali, alijilazimisha kwenda kusali angalau aonekane public, lakini vilevile apate nafasi ya kusema chochote, na baadaye akalazimika kujaribu kuzima moto jioni, akiapili kwa hawa vijana kwamba ninakusudia kuonana na nyie na kadhalika na kadhalika. Lakini haya yote yanaonyesha kwamba dawa iliingia, dawa iliingia na bado kazi anayo. Lakini kwa nini majirani wanafanikiwa? Jambo la kwanza ni kwamba walichukua muda kujenga taasisi, na haya ni matokeo ya struggle ya muda mrefu. Mtaona kwamba kumekuwa na response mechanisms, japo haziko effective sana, lakini zinasaidia kwa wakati fulani kuwapatia imani ama kuwapatia confidence kwamba vyovyote iwavyo kuna mtu ambaye atakuja kuutambua utawala wa sheria, whether tumekamatwa, whether tumezuiwa, lakini mwisho wa siku sheria itatulinda. Wanasheria watakwenda mahakamani, mahakama itatulinda. Tumeona Boniface walijaribu kumfungulia kesi na wenzake, DPP akasema kwamba sioni sababu ya ninyi polisi kufungua kesi ya namna hii. Lakini tumeona pia taasisi kama Independent Police Oversight Authority imekuwa responsive kwa kiasi chake, kiasi kwamba wanakuja hadi mitandaoni kutoa taarifa, kutoa update. Na hizi taasisi japo haziko effective sana 100%, lakini ziko reliable kwa sababu kwa wakati fulani fulani zina respond na zinawakingia kifua wananchi. Kwa hiyo majirani wanatufunza kwamba struggle ya muda mrefu walioipigana imeleta matokeo, na hadi sasa wana mahali pa kukanyaga wakitaka kuingia katika mapambano. Kwa hiyo sisi tuna kusudi, I mean, sisi tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunajenga taasisi zetu, na ndio maana tunataka katiba mpya. Tunataka kuandika upya mfumo wetu wa ugatuzi wa mamlaka ya nchi, lakini vile vile tunataka kuandika upya nafasi ya wananchi katika kujenga nchi yao. Kwa maana kwa miaka mingi na kama sio wakati wote, baada ya uchaguzi tumekuwa tunaambiwa kwamba baada ya uchaguzi acheni serikali ifanye kazi. Msifanye mikutano ya siasa, msifanye makongamano, msifanye social justice initiatives. Ndiyo lugha ambayo tumekuwa tunauziwa kila baada ya uchaguzi. Lakini hawa watu wamekuwa wakijenga nchi gani na wamefikia wapi?
Na tumepata nini na tumeshiriki wapi? Tangu 2015 niambie ni mwananchi gani ambaye sauti yake imekuwa reflected, sio katika sheria zinazotungwa na bunge wala katika bajeti. Ndio maana kila bajeti inapokuja ni shida. Jana tulikuwa na space hapa tunajaribu kuchanganua budget, marekebisho ya sheria ya fedha. Ni ujinga tu. Ni ujinga tu, yaani vitu vimeandikwa katika reflection ambayo inakuja kumnyonya mwananchi yule yule ambaye analipa kodi, lakini vile vile hiyo kodi yake haimsaidii. Kwa hiyo ninafikiri kwamba tuna kazi kubwa ya kuandika mifumo yetu ya ugatuzi wa mamlaka na utawala, hususan katiba. Tunahitaji guarantee ya kwamba hata kama polisi akinikamata, hata kama mwanasiasa atamtumia vibaya polisi dhidi yangu, basi nikienda mahakamani, mahakama itanilinda. Lakini vile vile nikielekea mwishoni, kuna nafasi ya viongozi. Mimi nimejifunza hili na I even tweeted about it. Nimejifunza kwamba viongozi waandamizi wa kitaifa wana nafasi kubwa sana kusimama nyuma ya vijana. Mtakuwa mmeona former Chief Justice wa Kenya, Dr.
Willy Mutunga.
Willy. Yes, Dr. Willy Mutunga. Licha ya kwamba ni mwanamageuzi kitabia, kimatendo, lakini vile vile kimalezi, Dr. Willy Mutunga hajaenda nyumbani baada ya kustaafu. Hajaenda nyumbani. Amefanya kazi ya umma, amefanya public law akiwa judge, amefanya public law alipostaafu, lakini vile vile bado hajachoka. This is the person ambaye rais anatweet ujinga. I call it ujinga kwa sababu Ruto alikuwa kaandika ujinga kwamba oh, nimeshirikisha viongozi hii bili, nimefanya consultation. Chief Justice kaenda kucomment pale kwamba umeconsult lini? Hiyo citizen engagement imefanyika lini? Sasa niambie ni jaji gani wa Tanzania mstaafu, tuachane na hawa majaji ambao ni sitting, mstaafu ambaye bado anawakimbilia wananchi na kusimama nyuma yao. Lakini vile vile leo amewasindikiza baadhi ya wanaharakati polisi. Lengo ni kuipa thamani mapambano, kwa sababu wanasiasa wana hii tabia ya kudelegitimize movement. Wakenya walikuwa wanatoa testimony hapa kwamba oh, hawa ni watu vijana tu wa TikTok, hawa ni watu hawajua wanachokitaka, hawa ni watu hawa wengine sijui wanakula KFC, wengine sijui wanakula kwa mama wa kambo. Ni hoja za kijinga tu. Sasa tukipata viongozi madhubuti na watu wazima wanaoweza kusimama nyuma ya movement, ninawaomba sana wasiache, isiwe ni mapambano ya vijana. Tunahitaji validation, licha ya kwamba madai ni ya msingi, lakini bado tunahitaji role models, kutoa mfano na kusimama nyuma ya vijana. Na kwa mantiki hii, shangazi na watu wa aina yako, hatutarajii mchoke, kwa sababu kazi yetu bado ni kubwa. La mwisho ni mshikamano na kutokata tamaa, kwa sababu wenzetu mapambano yao wameanza muda mrefu, wamesigana vya kutosha. Lakini sisi unakuta tuna watu hatujawachagua, lakini tunakuwa wa kwanza kuwakingia kifua. Mimi nilisikitika sana kwamba tumempa likizo rais wetu alivyochaguliwa tu akabadilika, akawa sio rais, akawa tena ni mama. Yaani mtu ni rais yuko Ikulu, lakini watu wanamuona ni mama, alafu ili aonewe huruma zaidi wanamcharacterize kama mwanamke. Anabeba hiyo tagi ya mwanamke kwa maana kwamba ni mtu fulani ambaye jamii haimkubali, jamii haijampokea na kadhalika. Lakini tunazungumzia raia mwenye nguvu kuliko wote Tanzania. Sasa baada ya watu kutaka uwajibikaji, wakaona kama ni ushindi kwa section ya wanawake, section ya kina mama. Yaani urais Tanzania unaonekana kama ni idara ya kina mama. Jambo ambalo tulifanya makosa sana. Badala ya kumtaka rais wetu atumie nafasi yake kuandika historia ambayo itamkumbuka yeye na italisaidia taifa letu, tukaanza kumuona kama mtu dhaifu ambaye anahitaji kuungwa mkono, hahitaji kukosolewa. Tunaongelea presidency, hatuongelei personality. Sasa tulifanya haya makosa kwa sababu ya hangover ya Magufuli na wakati mwingine kwa sababu ya ujinga tu, kwa sababu watu wengine wamekuwa co-opted kupitia mtindo huo, wakatiwatiwa katika vikosi kazi, wengine wakatiwatiwa katika sijui vikundi vikundi vya kushauri, wengine wakatiwa kwenye safari za rais. Angalia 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 waandishi wa habari, nitajie ni mhariri gani ambaye haoni ni sifa ama ni heshima kusafiri safiri na rais ama kuitwa Ikulu kwenye staftahi, sijui kuna kitu gani Ikulu, wahariri wameenda Ikulu. Na hata bajeti ikitoka utaona magazeti yetu ambayo ni leading, utaona bajeti ya mabadiliko, bajeti ya vitu vya kijinga jinga fulani hivi. Sisi ni taifa ambalo linachechemea kila mahali, kwa hiyo tunahitaji kushiriki na kushirikiana kulisaidia hili taifa badala ya kujiposition kunufaika sisi binafsi, kwa sababu haya manufaa hayana, sio sustainable. Leo umesafiri na rais, mmeenda Korea siku 5, umerudi, watoto wako miaka 10 ijayo, hiyo itawasaidia nini? Haitawasaidia chochote, na ndio maana kila siku kuna drama. Utasikia leo Mwigulu kafanya upumbavu gani sijui na wafanyabiashara wa Kariakoo, mara utasikia leo DC sijui kaenda kuvamia watu usiku, anawaita madada poa, na nimeona chaji yao ni ya kijinga kabisa, hii chaji ambayo ameandikiwa mahakamani. Na mimi nilikuwa nawashauri wakili msomi Jebra Kambole na Peter Madeleka kwa sababu nataka niwepo kwenye defense lawyers kwenye hiyo kesi. Ninatamani sana Bomboko, huyu mkuu wa wilaya, aje kama shahidi. Aseme kwamba hawa watu ni malaya ama ni madada poa. Yaani aje mahakamani aisaidie mahakama, na mimi na maswali fulani fulani ya kumuongoza. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila siku kuna drama. Ukienda Arusha, a strategic region, amepewa mtu mjinga tu ambaye ni mhalifu, is a criminal. Amepewa kuongoza ile region. Dar es Salaam ni shida. Leo mkuu wa mkoa anawatishia wafanyabiashara instead ya kukaa ku negotiate nao. Alafu jioni waziri anakuja anakiri kwamba kweli kuna shida Kariakoo. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba we have a long way to go, lakini tunahitaji kuwa consistent na kubaliana na wazungumzaji waliopita, na pia tunahitaji kuendelea kushikilia hili kusudi. Hili ni kusudi la muhimu sana, ni kusudi lenye maana, lakini vile vile ni kusudi ambalo ni rewarding. Asante sana shangazi.